Ambazo zinaleta taxes kwa juu. Kitu cha kwanza tumeongeza bureaucracy. Sababu nakumbuka wakati wa serikali ya nusu mkate, Kibaki akisema hii, waziri anasema nini? Waziri mkuu anasema hii nyingine. Si sawa? So ile bureaucracy mpaka mambo yafanyike, ule ukiritimba utakuwa na mlolongo.
Watu wa Watamu, hamjambo. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Gilbert Peru, nikiwa nimetoka pale wodi ya Sokoni ambayo ni pale Kilifi Town.
Mimi naitwa Peter na nimesimama hapa sikushawishi mtu apige ndio ama la. Sawa? Nataka tuangalie katika kile kipengele cha revenue allocation. Mwendeshaji alitupitisha pale kwa revenue allocation
Revenue allocation tuambie house ngapi?
ambapo tulikuwa tunaambiwa kwamba tutapata 35%.
House ngapi?
Si mmesikia?
Ndio.
Kutoka 15 mpaka 35. Na mimi nataka niwape mfano kidogo hapa wa mahesabu kidogo, japo najua kuna ndugu pale mbele ya mheshimiwa ambao ni mambo yao hapa. Mwaka huu wa kifedha 2021 na 2022 ile shareable revenue yetu hapa Kenya ni trilioni 1.7, tunaelewana? 1.75 trillion, si sawa? Halafu kulipa madeni kwetu kwa huu mwaka sasa hivi tumefikia, kila mwaka tunahitajika tulipe trilioni 1 iende kwa madeni, tunaelewana? Sasa kwa mfano tutranslate 35% katika ile shareable revenue ambayo tuko nayo ya 1.75 trillion, tutapata kwamba 35 inakuja around 600 billion, si sawa? Tunapatana hapo. Halafu katika hiyo 600 billion iko katika ile 1.75 shareable revenue ile ambayo tunaweza gawanya na tukafanyia vitu hapa katika nchi yetu. Unapata kwamba mishahara it's around 450 billion. Sawa? Hiyo tena tukipiga hesabu hapo inakuja nimepita hiyo 1.75 trillion, wakati katika haya mambo yote ni hiyo 35% ambayo tumesema inakuja huku, wakati kuna mambo kama free primary education, free maternity na pesa ya maendeleo kama barabara. Sasa basi katika hii allocation ya 35 tunaona kwamba wakati huu katika hiyo shareable revenue ikitolewa, bajeti yetu imekuwa pegged katika ile last audited account za bajeti ya 2016 2017. Nataka tuelewane na wananchi wenzangu. Unapata kwamba kwanza tuangalie kwa hiyo bajeti yetu ya sasa hivi kwamba imekuwa pegged kwa ile ya 2016 2017 katika zile last audited account. Tutapata kwamba at that time tulikuwa na mgao shareable revenue ya 1.35. Sasa kama sasa natumia ule mgao uliotumika wakati wa ama ile pesa iko ile iliyokuwa ule wakati wa 2016 2017, tutapata kwamba katika hiyo 1.35 sasa hivi tukiapply 35%, si sawa? Ya hii ambayo tunaletewa huku, utapata kwamba debt repayment yetu ni 1 trillion. Na sasa tukichukua hiyo 35% tuipay katika last audited account ambazo tutatumia 2020, 2021, 2022, utapata kwamba hiyo 35% will get 475 billion. Sawa? Hapo kuna salary ambayo ni 450 billion. Tukipiga hiyo hesabu itakuja zaidi ya ile shareable revenue ambayo tuko nayo itakuja 1.92 trillion. Again, above ile revenue yetu, shareable revenue yetu ambayo tuko nayo. Tunaelewana? Sasa basi katika haya mambo ya kuongeza wabunge na maeneo bunge, hapo kuna gharama ambayo inakuja, ambao hata leo tukiangalia kwenye vyombo vya habari tunaona kwamba with additional constituencies ama wabunge wapya ambao ni 70 katika ile constituency, nchi itatumia bilioni 3.7 kila mwaka endapo tutapitisha mswada ama tutapitisha hii BBI. So unapata pale pale tumeangalia kwamba kuna creation of prime minister na deputy wawili.
Promoters walisema kwamba wameleta hawa watu wawili kuondoa ile mambo ya winners take it all. Si ni kweli? Kwamba anayeshinda urais asio amechukua kila kitu. Hapa tumeambiwa kwamba rais tunaleta prime minister ili tupunguze ile nguvu ya rais. Lakini again tukiangalia hapa, rais ndiye mwenye mamlaka ya kuappoint prime minister. Si sawa? Alafu bunge ipitishe. Sasa leo tukiungana wale wakubwa ama kabila kubwa tukiungana huko, si sawa? Na zile kabila zingine ndogo mwe mrengo mwingine. Mkishindwa, kweli mtu wenu atachaguliwa kuwa deputy prime minister? Tuambiane kweli? Hawezi chaguliwa. Si sawa? Na kama mnavyojua siasa yetu hapa Kenya it's very tribal. Si ni kweli? Tuambiane ni kweli, si kweli? Unapata kwamba lazima jamii hii ama kabila hii shikane wengine watafute uongozi. Kwa hivyo hata mirengo ikifomiwa wakati prime minister anatoka na madeputy wake, hapa tumeambiwa kwamba watatoka kwa upinzani. It's not true. Upinzani tumeambiwa kwa nini? Official opposition leader. Si sawa? Kwa hivyo mimi nataka kusema kwamba tukiongeza hizo nafasi ambazo zinaleta taxes kwa juu. Kitu cha kwanza tumeongeza bureaucracy. Sababu nakumbuka wakati wa serikali ya nusu mkate, Kibaki akisema hii, waziri anasema nini? Waziri mkuu anasema hii, hii nyingine. Si sawa? So ile bureaucracy mpaka mambo yafanyike, ule ukiritimba utakuwa na mlolongo. Si ni kweli? Si ni kweli wananchi? Mkiamua na Prime Minister atakubali.
Ndugu, tafadhali jaribu kusummarize kidogo maswali yako na uende kwa nini.
Bado natoa maoni sawa.
Alafu pia jingine, usiregelee jambo ambalo mwenzako anashaliongea. Yaani unaongea mengi, Katananduri ndio alikuwa ameuliza na tumenakili. Ungejaribu kuangalia lingine tofauti ambalo halijasikiwa ili tukijibu kwa pamoja. Maana kila mtu kama atasimama kuuliza swali lile lile moja.
Asante, asante, asante.
Tafadhali, tafadhali, nimekupatia dakika moja usummarize, twende mbele.
Asante. Nadhani wananchi mlikuwa hamjui kuhusu hiyo shareable revenue ambayo tuko nayo sasa hivi. Si ni kweli? Kwa hivyo kile mimi nataka kusema hapa, sijasema kwamba nawaambia mpinge ama msipinge, bado kuna process. Si sawa? Kwa hivyo.
Asante, asante sana. Nataka kuchukua fursa hii kutambua uwepo wa spika na viongozi wenzangu ambao wameambatana nami hapa. Nataka kuwapatia salamu tu na kujitambulisha jina, alafu tuendelee na maswali. Nafikiri tumenakili maswali na ni imani yangu spika amefika, atajibu kwa kila swali lote ambalo tumenakili, tushambrief na yale mengine ambayo yanakuja. Lakini nawaomba mniwe radhi nichukue fursa hii niende kutambua viongozi wenzangu ambao wameandamana na mimi hapa, just kwa salamu na jina tafadhali. Karibu, tuanzia na mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa George Baya, wakazi wa Watamu, hamjambo. Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Samuel Gambo Ndago, nawakilisha watu wa Shimo la Tewa katika bunge la Kilifi. Nimekuja hapa kuungana na wenzangu kujadili huu mchakato wa BBI. Asanteni sana.
Watu wa Watamu hamjambo. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Gilbert Peru, nikiwa nimetoka pale wodi ya Sokoni ambayo ni pale Kilifi Town. Na leo tumekuja hapa tuangalie watu wa Watamu wakifundishwa, wakijadiliana kuhusu mambo ya BBI, alafu mwishoni lile amuzo lenu mtampatia Mheshimiwa George, ambaye sasa yeye kazi yake kubwa itakuwa ni kutishiwa na hakuna mtu atalazimishwa kufanya kitu hataki. Hapa hatuko kuambiana tupige yes ama no, tukafundishana, alafu uamuzi ni wenu. Asanteni.
Asante ndugu hapa brother.
Habari zenu, mimi naitwa Tom Chengo, nawakilisha wodi ya Teso. Shukran.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Hassan, natoka Matangoni. Ombi langu tu ni moja. Don't incite anyone. Toa mapendekezo ya nafsi yako. Only that. Ni yes, ni no. Kwa mbele kitaeleweka.
Asante sana. Nataka kuregesha sukani. Oh, pole pole mheshimiwa, pole pole.
Asante sana Mheshimiwa George Baya. Watamu hamjambo? Hamjambo tena. Mimi kwa majina naitwa John Mwamutsi, nikiwakilisha wodi inaitwa Kibarani. Nimekuja hapa nikiambatana na spika na hawa wenzangu kuja sikiza sauti ya wanawatamu. Kwa hivyo tuko hapa kuwasikiza. Asante.
Watu wa Watamu hamjambo. Kwa majina ni Wilberforce Mwinga Katumo, ninafanya kazi katika idara ya Finance and Economic Planning. Mimi ni director wa budget katika kaunti hii ya Kilifi. Ninahusika pakubwa katika ule ugavi wa zile pesa ambazo zinakuja hapa Kilifi. Kwa hivyo nikisikia kwamba zinaongezeka kutoka asilimia 15 hadi 35, kwa mtu kama mimi ni shangwe. Kwa hivyo nyinyi mtaamua, mimi nasherehekea. Asante.